Bana, issue nyingine ni kuhusu Diamond Platnumz kuposti performance yote ya Rayvanny ambayo alikuwa amefanya, ikazua utata. Hichi ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram @DiamondPlatnumz. Alisema hivi: "The first African artist to perform MTV EMA at Rayvanny Chui." Niwakumbushe msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Safi, na sasa ni rahisi wa Next Level, Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili wasanii ama sanaa zetu zitufikie mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akatagi WCB for Life, Next Level na #Tetema. So design kama watu kwenye comment wakaja juu na kusema kwamba ili ni dongo la direct kabisa kwa Harmonize TZ. Tujikumbushe kwamba Harmonize pia hakuwa nyuma, akaona bora aendelee kurusha vijembe. Hichi ni kitu ambacho Harmonize alikiandika baada tu ya Diamond Platnumz kuposti hiyo video ikimwonyesha performance nzima ya Rayvanny pamoja na Maluma kwenye tuzo za MTV EMA. Hey, aliandika hivi: "Vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila. Maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi, amini milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 tu, umefikia wapi?" Hii imekaje kwa upande wako? Is it right kwa wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava kuja public na kuanza kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanavuta madawa ya kulevya ama wengine wanatumia bangi? Is it right kwa upande wako wewe? Unaweza pia ukashusha comment hapo chini, lakini nakukumbusha tu kwamba Instagram imechafuka. Subscribe kama Epic TV TZ, alafu kila kitu kinakuwa under control. Lakini pia unaweza kunifollow me personally simply Connie_, alafu kila kitu kinakuwa under control. See you next time, bye bye.